Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bi tahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama leo nitazungumzia wanamume, kwa upande wa wanamume. Kwa nini wanamume wengi wanapoteza nguvu za kiume? Wanamume wengi wanapoteza nguvu za kiume kwa sababu tu ya shetani ndiye anayewasababisha sana. Huyu shetani anaitwa Ashqi. Shetani Ashqi anaweza kuwa Ummu Subiani, na sana mara nyingine huyu Ummu Subiani ndio huwa anajigeuza anajifanya Ashqi. Shetani yoyote akiingia mwili wa mwanadamu, basi hufanya lolote, hufanya mapenzi na wewe, hustarehe na wewe, anakutia uchawi yeye, anakuroga, anafanya kila kitu. Ila sisi tumekalili tu kwamba shetani mahaba au huyu shetani Ashqi kazi yake yeye ndiyo kudili na mambo ya mapenzi mapenzi, sivyo ilivyo. Hata Ummu Subiani anaweza kufanya mapenzi na wewe. Sasa watu wengi wanapoteza nguvu za kiume, ndugu zanguni, ni mashetani ndio wanaowasibu, si kitu kingine. Kwenye masuala ya vyakula, mtu mwingine anafuatilia zile product za chakula vizuri tu, anafuatilia vizuri, si mtu wa chipsi mayai, si mtu wa mafuta mengi, si mtu sijui anakula vyakula vyenye. Mwingine mtu anakula chakula natural kabisa, chakula kinatoka shamba. Kuna mtu mwingine maisha yake ni dona, bamia, nyanya chungu, chakula chake labda ametumia nazi, chai yake ya mchaichai na viungo, hatumii chai zingine. Lakini mtu wa mazoezi pia anakimbia, lakini bado akifika kwa mkewe hawezi kufanya jambo lolote. Ndugu yangu mtazamaji unaofuatilia chaneli pendwa hii ya Maalim Shabani Online, kwamba nitegee sikio mashetani wanachokifanya, lengo ni kuvunja ndoa. Mwanamke unapomwa kila siku unapokuwa tu bwana bure bure bure, hatimaye siku anatoka na imani, anasema huyu inawezekana na wanawake wake wengine. Kumbe wewe una tatizo. Mpaka upate mwanamke muelewa ndio anaweza kujua, anajua kwamba kweli mume wangu ana tatizo. Lakini mwanamke asioelewa, ndoa inakufa. Hawa maumu subiani ndio wanasababisha. Hawaji kwa kazi moja tu, wanakula watoto, wanafarakanisha ndoa ya mtu na mtu, na njia zao za kupitia ndo kama hizo. Akishakula watoto wewe siku hatimaye ukasema mke wangu huyu azai. Wengine wanachukua hatima wanamwacha mke kisha azai tu, na familia yote inakuja juu. Wewe unakaaje na mwanamke anajaza choo tu? Haya ni maneno ya kishetani na maneno ya kifedhuli. Kupata mtoto ni riziki Allah Subhanahu anaandaa, lakini je, mshachukua jitihada gani? Hata kama jitihada mmechukua, mmeenda kwa waganga wa kishirikina, watawasaidia nini? Huyo Ummu Subiani na waganga wa kishirikina ni kamba moja, utapata msaada gani? Njoeni kwenye maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitabu na suna za Bwana Mtume sallama, fateni huku Mwenyezi Mungu atafungua majambo. Sasa nilichokuwa nachokikusudia, Ummu Subiani kazi yake ni kufarakanisha ndoa, na anafarakanisha kwa njia hii. Anaondosha nguvu za kiume kwa mwanamume, alafu mwanamume kila siku akienda hamna kitu, hamna kitu. Mwanamke huyu kama atavumilia muda mrefu ni mwaka mmoja, lazima atatoka nje tu na mumewe. Na asimati, kama mwanamume ana pesa ataendelea kubaki ili afanyikishe ya kwake, na kama mwanamume ni maskini basi ataomba talaka aondoke akaolewe na mwanaume mwingine. Sasa ndugu yangu mtazamaji, using'ang'ane tu kutafuna mizizi, using'ang'ane, msiache tu mke na mke usimkimbie tu mume. Fanya jambo hili, Mwenyezi Mungu atakushika mkono. Wasomewe Qur'ani. Ukiona na majambo ya nguvu za kiume, kwanza usomewe dua. Usomewe dua maalum na upate mafuta maalum ya kupaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakushika mkono, hiyo hali itaondoka. Usomewe maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufanyiwe dua maalum, Mwenyezi Mungu atamuondosha Ummu Subiani. Na akiwa mkaidi huyu Ummu Subiani, basi anatakiwa afanye mudhabaha, achinjwe huyu Ummu Subiani. Shetani huyu wa kijini akiwa ni mkorofi sana kutoka mwilini, akileta ukaidi, basi bora achinjwe. Zipo namna za kufanyika, unamchinja huyu Ummu Subiani. Anakuja anakaa sehemu za siri za mwanamke, na mara nyingi anakuvaa wewe mwanamume, unakuwa hupandishi, Upigi kelele, usikii, huumwi malaria, huumwi chochote, tatizo lako linakuwa ni nguvu tu. Basi hujue, na unaweza ukaingia mara moja, zikishatoka zile mbegu za manii, basi unachoka usingizi hapo hapo, unachoka uchovu wa hali ya juu, huwezi kurudia tena. Mwingine baada ya wiki moja, mwingine hapa hawezi kufanya kitu mpaka kesho muda kama huu, mwingine ndio hisia zinakufa mwezi mzima. Ndugu yangu, nakushauri njoo Ummu Shifa, tutafute kwa namba hizo, tutasaidiana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutafanikisha hili jambo. Na tumewaandalia haya mafuta kwa ajili ya kutumia. Mafuta haya special wanatumia wale wenye mashakili ya nguvu za kiume tu. Yatafute mafuta haya uyatumie, ndugu yangu katika imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakushika mkono, hiyo hali itakuondoka, na kisha uje ufanyiwe na dua. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakurudishia nguvu zako za kiume. Shekhe, ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani. Tusiache kufuatilia chaneli yetu pendwa hii Maalim Shabani Online TV. Kwenye Facebook pia inapatikana kwa jina hilo hilo la Maalim Shabani Online, na YouTube inapatikana kwa Maalim Facebook inapatikana kwa Maalim Shabani, YouTube inapatikana kwa Maalim Shabani Online TV. Search huko utanipata, utapata faida mbalimbali. Ndugu yangu, usiache kuyatafuta haya mafuta, ni mujarabu sana. Inaitwa mafuta ya Hizbul Bahar, inaitwa mafuta ya Hizbul Bahar. Yatafute yapate, yatakusaidia kwenye mashakili yako wewe na mkeo na familia yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namba ya kutupigia 0625 57 52 72. Pia tunawakaribisha hapa Ummu Shifa kama mnavyopaona, karibuni sana, tuje tujipatie masala ya tiba, ushauri, mawazo, fikira, njoo. Allah atawashikeni mkono katika majambo yenu. Walillahi alhamdu, wassalamu alaikum warahmatullahi.